Kuhakikisha haki za watoto zinapatikana. Mahakama nazo zinatajwa.
Naitwa Saidi Ali Mkasiwa, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa una mahakama za wilaya tatu na hakimu mkazi moja kusikiliza mashauri ya jinai na mashauri ya madai. Katika mashauri ya jinai ambayo yanayosikilizwa katika mahakama hizo tatu, yapo mashauri ya ukatili wa kijinsia ambapo mara nyingi mashauri hayo waathirika zaidi ni wanawake pamoja na watoto, lakini waathirika zaidi katika makundi mawili ya wanawake watoto na watoto ni watoto, kwa sababu mashauri ambayo tumekuwa tukiyapokea asilimia 90 ya mashauri yao ya ukatili wa kijinsia ni watoto. Lakini kwa ujumla wa mashauri ya jinai ambayo yanafunguliwa katika mahakama hizo tatu za wilaya pamoja na mahakama ya hakimu mkazi, asilimia 80 ni mashauri ya ukatili wa kijinsia. Na aina za ukatili wa kijinsia ambazo hufunguliwa katika mashauri ya jinai yaliyoko katika mahakama ya hakimu mkazi na mahakama za wilaya zilizoko katika mkoa wa Iringa ni mashauri yanayohusiana na ubakaji, kuingilia kinyume na maumbile au unnatural offense kwa Kiingereza, ala pia kuwapa ujauzito wanafunzi, lakini pia kujeruhi. Hayo ni baadhi ya matendo ambayo mara nyingi huwa yanaingia. Kwa takwimu za kuanzia mwaka 2017 mpaka Desemba mwaka 2021 inaonyesha kwamba mashauri yaliyobaki kwa miaka ya nyuma ya ukatili wa kijinsia yalikuwa 80 na mashauri ambayo yalifunguliwa tokea mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 yalikuwa ni 442. Katika mashauri hayo mashauri 949 yalisikilizwa na mashauri yaliyobaki yalikuwa ni mashauri 51. Sasa katika usikilizaji wa mashauri hayo, ukiangalia kwa mashauri ambayo yamesikilizwa ni asilimia 100 ya mashauri yalisikilizwa katika mwaka huo. Na katika muda wa usikilizaji wa mashauri katika mahakama za hakimu mkazi yanatakiwa yasikilizwe ndani ya mwaka mmoja.
Pengine je, watoto nao wanasemaje?
Kwa majina naitwa Agustino Robinson Kigee, mwenyekiti wa baraza la watoto wa manispaa ya Iringa. Na wasa wazazi wapende kufuatilia watoto wao wapo wapi, na hasa kutowatuma mida ya usiku kwa sababu.
Kwamba jumla ya mashauri ambayo yaliamuliwa mwaka 2017 mpaka mwaka 2021 yalikuwa 949, lakini katika mashauri hayo washtakiwa 170 au mashauri 170 ambayo inajumuisha washtakiwa kwa namba hiyo walitiwa hatiani na kupewa adhabu mbalimbali, ambapo kwa mara nyingi kwa adhabu ambazo ni za kuingilia kinyume na maumbile pamoja na ubakaji na kuwa ni kifungo ambacho kisichopungua kifungo cha miaka 30 au kifungo cha maisha kwa mashtaka hayo mawili. Mengine anakuwa na adhabu nyingine za chini chini ya hapo. Kati ya mashauri yao 949 yaliyoamuliwa, washtakiwa 780 waliachiwa huru kutokana na sababu mbalimbali, ambapo kwa asilimia washtakiwa ambao walitiwa hatiani sawa na asilimia 18 ya mashauri yaliyosikilizwa kwa mwaka huo 2017 mpaka 2021, na pia walioachiliwa huru kwa sababu mbalimbali ilikuwa ni asilimia 80, na kuachiliwa uhuru kwa Hiyo asilimia 82 inayozungumza ambao ni sawa na washtakiwa 780, kuna aina mbili za kuachiwa huru. Kuna wengine wanaachiwa huru baada ya shauri kuwa limesikilizwa na ushahidi kuwa umetolewa, lakini pia kuna kuachiwa huru kabla ya shauri kuwa limesikilizwa.
Kesi kutofikia mwisho na kukosekana kwa ushahidi ni kikwazo ambacho kinatajwa na mahakama. Namtafuta wakili wa serikali Mheshimiwa Basilius Namkambe.
Mashtaka yapo, imefunguliwa mahakamani. Wanaokosa mtaani tunawapeleka mahakamani, wanaofanya ukatili wa kijinsia tunawapeleka mahakamani, na tunapeleka kesi ambazo zenye ushahidi tu. Kama haina ushahidi hatupeleki. Currently ushirikiano upo, wananchi wanatoa ushirikiano. Kuna changamoto chache. Changamoto chache zinatokana na kwamba matukio mengine yanakuta yanafanyika yanahusisha wanandugu. Kwa hiyo kunakuwa na attempt sometimes za kutaka kupatana. Watu wakipima adhabu wanaona adhabu ni vifungo virefu. Kesi imefika mahakamani, akiuliza bwana, hii kifungo chake miaka 30, kifungo chake maisha, wanaanza kufanya attempt za kupatana mtaani, lakini tunawafuatilia nao sasa hivi tunawachukulia hatua. Ambaye tukio lake limeripotiwa, mtoto kafanyiwa ukatili, alafu mzazi anataka compromise, tunawachukulia hatua. Tumeanza wengine labda inakuwa ni uoga. Uoga nao unaweza ukawa unachangia, mtu anasema niende nikatoe ushahidi, mtu atafungwa na nini, lakini ukumbuke una mtoto wako amefanyiwa kitendo ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tunawasihi wale ambao watoto wamefanyia matendo basi waje watoe taarifa, na wakitoa taarifa wafike watoe ushahidi. Tukipata matokeo mahakamani, matokeo yanakuwa ni mazuri sana, kwa sababu yanawafanya watu wajifunze. Ndio maana anapotoa pale adhabu, hakimu anasema tunakupa adhabu hii iwe funzo kwako wewe mwenyewe na mtu mwingine yoyote mwenye kutenda makosa kama haya.
PF3 ni fomu muhimu katika kielelezo katika makosa ya ubakaji. Kikao cha MTAKUWWA kimebaini kuwa kuna mapungufu katika ujazaji wa fomu hizo. Mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, Dr. Mohamed Manguna anaeleza.
Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Manguna, ni mganga mkuu wa mkoa wa Iringa. PF3 ni fomu maalum ya serikali iliyodisainiwa kwa ajili ya kumtambulisha mtu yoyote au Mtanzania yoyote aliyepata na ajali ya aina yoyote katika kituo chochote cha kutolea huduma ya afya ili aweze kupokelewa pamoja na kuanza kupewa huduma za matibabu. Fomu hii huwa inapatikana katika vituo vyetu vyote vya usalama wa raia, ndio kule ambako mtu yoyote anatakiwa lazima aanzie kwenda kuijaza hiyo, ili akishaipata sasa ndio anakwenda nayo hadi katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya. Akishatambulika anaanza kupewa matibabu mara moja. Na kwa maelekezo ya sasa matibabu hayo yanatakiwa yaanze mara moja bila kujali kwamba ana uwezo wa kulipa wakati huo, hana, ana bima au hana. Hayo mengine yote tunayaangalia baadaye. Fomu hii huwa ikishatumika wakati ule ambao mgonjwa au mteja amepata na ajali, inatakiwa lazima itunzwe kwa sababu ina faida nyingine au ina kazi nyingine, kwamba baada ya yule mgonjwa au yule aliyepata majeruhi kukamilisha matibabu yake, kuna eneo ambalo inatakiwa lazima lijazwe kuelezea kwanza, baada ya ile mwanzo iliyoeleza alikuwa amepata matibabu au majeraha ya aina gani, baadaye mle ndani inaelezea mpaka matibabu aliyopata ni nini, ukubwa wa yale matibabu majeraha aliyoyapata, lakini baada ya kupona hali yake imekuwaje. Ile fomu inatumika hata kwa watoto waliobakwa, kwa sababu kubakwa nako ni ajali vile vile, ingawa ni ajali ambayo inatokana intention ya mtu, mtu amekusudia kabisa, lakini yule mhanga maana yake naye amepata na dhoruba au ajali. Kwa hiyo ni lazima nayo itumike kukielezea hali ile ambayo daktari ameiona kwa yule mhanga ilivyokuwa, ili hiyo nayo isaidie kutumika kama ushahidi wakati huko mbele kesi itakapokuwa inaendelea. Kwanza ile fomu ilivyo inatakiwa ni lazima ijazwe na daktari, ukiangalia maelezo yake. Kwa hiyo changamoto moja hapo unaweza kukuta kuna vituo vingine Viko vinafanya huduma, lakini kwa wakati huo haviongozwi na daktari. Inaweza ikawa nesi ndio in charge wa kituo. Kuna mambo mengine yanatokea kama changamoto ndani ya utendaji. Kwa mujibu wa taratibu ya ujazaji ya ile fomu, ukishaijaza maana yake itatakiwa baadaye ikatumike mahakamani. Sasa kitendo cha kuwa kwamba itatumika mahakamani, na kule mahakamani hawa madaktari wanapoenda kwenda kutoa ushahidi, huwa lazima kunakuwa na hali kama ya compensation ya nauli. Sasa kwa tathmini zetu tulizokuwa tumewahoji madaktari wengi, wanasema changamoto hiyo wanaipata ya kutopata nauli. Anaweza akaenda kesi imeahirishwa. Akirudi huko kwa kuwa ile kesi haikufanyika imeahirishwa, maanake unaweza ukakuta ile yeye halipi. Ataitwa mara nyingine. Akiitwa hiyo akitoa ushahidi ndio atalipwa, lakini amekwenda mara ya kwanza hakuweza kupata hata ile nauli ya kurudi. Lakini mara nyingine vile vile unakuta kunakuwa hata na ucheleweshaji wa kupata hii nauli. Hiyo ni kwa perspective ya madaktari wanachoongelea. Unaona? Lakini kitu cha msingi kingine vile vile kuna swala la wahanga wenyewe pamoja na familia kujaribu kuficha ile hali. Mhanga anatakiwa kitokeo akishapata na ile tatizo, ni mavema haraka afike katika kituo ili aweze afanyiwe uchunguzi. Ule uchunguzi wa haraka unaofanyika ndio utakaoweza kutoa jibu sahihi. Lakini kama ikiwa mtu umeshakaa siku 5 6 nyumbani, alafu baadaye unakuja, daktari anaandika anachokiona. Lakini kimsingi hasa kwa mtu ambaye ni mtu mzima, PF3 ni mali ya mtu mwenyewe. Ni mali ya mtu mwenyewe kwa sababu tunasema kitaratibu zetu masuala yote ya magonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo hata ile akishaandikiwa anakabidhiwa mwenyewe. Kwa mtoto akija, basi companion aliyekuja naye ndio anakabidhiwa.
Wadau ni miongoni mwa waliotajwa na mfumo wa MTAKUWWA. Shirika lisilo la kiserikali la World Vision linataja ukatili mwingine unaowaumiza watoto katika mkoa huu kuwa ni pamoja na ukatili wa watoto walemavu kufichwa, sambamba na mila potofu katika swala zima la lishe kwa watoto.
Pamoja na masuala ya kubaini watoto ambao wana ulemavu ambao kwa kiasi kikubwa ukatili unawafikia sana, lakini pia eneo kubwa ambalo tuko nyuma sana kwa mkoa wa Iringa ni swala la udumavu kwa watoto, na hilo sisi kama shirika la World Vision tumejikita katika programs zetu zote tano ambazo ziko kwenye mkoa wa Iringa. Tumeanza na programs mbili kwa vijiji vitano vitano kwenye kila program. Hatufanyi sisi peke yetu kama wafanyakazi. Kwanza tunashirikiana na maafisa lishe ambao wako ngazi ya halmashauri zetu tunazofanya kazi ya Iringa DC pamoja na Mufindi. Lakini pia kule kwenye ngazi za vijiji tunao pia wataalamu wa maendeleo ya jamii, tunao pia baadhi ya maeneo maafisa ustawi wa jamii, lakini tuna kundi kubwa sana ambalo tunawaita frontliners. Hawaanzisha mikutano ya hadhara. Tunafanya uhamasishaji kwanza kuwatoa watu uoga, wasiogope kumtoa mtoto ambaye ana udumavu, maana kuna mila ambazo mtoto akitokea hivyo hawawezi kumtoa kirahisi. Kwa hiyo sisi tunatumia mafunzo ya mtazamo chanya. Mafunzo ya mtazamo chanya yanahusisha na mtu kujitambua yeye mwenyewe, lakini pia kujua malengo yake ni nini, lakini pia kujua namna ya kutambua na kuwasaidia wengine ambao wanaishi nao jirani, lakini pia namna gani ambazo anaweza kuwa na mahusiano mazuri yeye na familia yake pamoja na watu ambao wanamzunguka, na mwisho kabisa namna gani ambapo anaweza kufanya kile anachokiamini katika matendo. Tunafanya hivyo, na tukishafundisha hayo mafunzo tunawapa mwanya wanajamii wenyewe ama kijiji husika ama maeneo yote, wanaweza kusema zile mila potofu au mitazamo ambayo wanafikiri ni sahihi na ambayo inaendeleza ili. Changamoto tunazokutana nazo sisi kama wadau, kwanza kabisa kubwa ni mtazamo ambao wanajamii wanao, kwa sababu kuna maeneo ambayo unafika mtoto anabainika kwamba ana ulemavu. Kuna mahala ambapo tumekuta familia moja na watoto watatu ambao wanafuatana mwaka mwaka, wote wana udumavu, lakini unamwambia kwa nini tuwapeleke kwenye mabadiliko ya vyakula, namna gani wanatakiwa wale, namna gani wanatakiwa waishi.
Unashangaa mama anakuambia kwamba huyu mtoto haruhusiwi kula hiki chakula kwa sababu shangazi yake alisema sio anakula, au kwa jina la shangazi yake, shangazi yake alikuwa hatumii hicho chakula, kwa hiyo haruhusiwi kula maziwa, haruhusiwi kula nyama. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo kwenye yale maeneo. Kumbe kuna udumavu mwingine ni kwa sababu tu ya utaratibu wa maisha ya kawaida ambayo watu wameyazoea, lakini tukijaribu kuzungumza nao, na mara nyingine unaogopa, anakuambia yaani akila tu hiyo nyama anaweza akafa. Mnamtengenezea kwa kushirikiana na wale wahudumu wa afya vijijini, kwa sababu ni wakule kule kwenye maeneo yao. Lakini mara nyingine unajiuliza hivi akila hii nyama akifa hapa itakuwaje? Lakini unashangaa wote kwa ambao tumeshaanza nao asilimia zaidi ya 70 sasa hivi wamesharudi kwenye afya zao za kawaida na wanakula nyama na maziwa na hawajapata madhara yoyote.
Kundi lingine linalotajwa katika vita hii ni pamoja na vijana. Je, vijana wao wenyewe wanafanya nini katika kushiriki katika mapambano dhidi ya ukatili kwa watoto?
Mi kwa majina naitwa Bovani Mwakiambiki, ni mjumbe wa kamati ya mkoa ya ulinzi wa mtoto na mwanamke. Bahati mbaya sana mpaka sasa hivi ni kwamba hakuna mifumo rasmi au hakuna njia sahihi ambazo zimewekwa kuweza kulihusisha hili kundi kubwa la vijana kuingia na kuweza kushiriki katika kuweza kupambana dhidi ya vitendo vya ukatili kwa watoto.